Unaitazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetake time kutazama show, kuifuatilia show. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, be free ku tweet, ku Instagram, Facebook about the show. Itakuwa ni mzuka, right? Hii ndio ile sehemu pekee ambayo unapata habari za burudani, lakini pia habari za kuburudisha. Tuko powered muda huu na Serengeti Premium Light, light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha na unaipata of course kwa shilingi 1500 tu, na wakumbusha mnywe kistaarabu na haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. Asante sana kwao Serengeti Premium Light ambao leo kwenye ENEWZ wananipa nguvu za kupa zile headlines kubwa, ikiwemo ni Khalid Chokora amemjibu Asha Baraka.
Mamangu Asha Baraka amesema kwamba mchango wangu haonekani. Nakubali mchango wangu haonekani.
Ni kitu gani amekisema nacho kwenye ENEWZ leo? Lakini pia Billnass ametoa kauli yake ya mwisho juu ya kuhusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Bongo Flava Diva, namzungumzia Nandy.
Niko single kwa sababu nimeamua kuchukua break, kwa hiyo siko sana, siwazii sana kwenye mahusiano, nataka kuwekeza muda kwenye kazi zangu.
Hizo stori zote kubwa nazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ambayo pia iko powered na Coca-Cola from Monday to Friday time kama hii. Coca-Cola wananipa nafasi ya kupa zile story kubwa za burudani kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Gonga Coke yako ya baridi, feel good, feel amazing, feel fresh. Enjoy ule msisimuko hatari wa Coca-Cola. Bana kwenye ENEWZ KKM leo bana, ni bonge moja la funny video ambayo nimekuwekea na muhusu huyu bi harusi na kilichomtokea kwenye harusi yake. Basically it's a funny video, na kwa wewe ambaye una video ambayo ina kituko na ungependa kwa namna moja ama nyingine itufikie, haina noma, wewe isambaze video yako online, hakikisha kwamba washikaji kibao wameipost, wameisambaza on Facebook, labda on Twitter au on Instagram, imesambaa watu kibao wameipenda, si pia itatufikia na tutaiweka miongoni mwa video ambazo zimetrend hapa Tanzania. Of course, nimekuwa nikipata message kutoka kwa wachekeshaji hapa Tanzania ambazo wanataka video zao ziwepo kwenye KKM. Ili video yako iwepo kwenye KKM lazima itrend. Umeshanielewa eh? Kutoka katika mitandao lazima iwe is a trending video au ni kituko ambacho kimesambaa sehemu nyingi.
Chloe, will you have Keith to be your wedded husband, to live together in the covenant of marriage? Will you love him, comfort him, honor and keep him, in sickness and in health, and forsaking all others, be faithful to him as long as you both shall live? The rings, please.
Bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Katika muziki wa dance kuna habari kubwa inamhusu Khalid Chokora ambaye kwa sasa ana bendi yake mwenyewe, ameshatoka Twanga Pepeta. Of course tulizungumza na Asha Baraka na alizungumza mengi kuhusiana na Khalid Chokora kutoka Twanga Pepeta, ikiwemo ni kwamba ameenda hajamalizana na mashabiki wa Twanga Pepeta, lakini pia eti hakuwa na mchango mkubwa sana kwenye bendi hiyo. Sasa tumekutana na Khalid Chokora na amefunguka zaidi.
La kwanza kabisa mimi sijui mashabiki au mashabiki wanataka nini kwangu, kwa sababu kama nimemalizana bendi na bendi ndo mashabiki, kwa sababu mimi kama nimekwenda pale kwa nguvu ya mashabiki, basi kwa maana hiyo bendi ndo mashabiki. Kama ujio wangu pale kwamba kama bendi ilikuwa haitaki, mashabiki wasingekuwa na uwezo wa kunileta mimi pale. Kwa hiyo kama nimemalizana na bendi, basi maana yake nimemalizana na mashabiki pia. Na kuhusu swala hilo lingine la kusema kwamba nilikuwa sionekani uwezo wangu wa kazi, sijui, mimi siwezi kusema kitu kwenye hilo kwa sababu mashabiki ndo wanaojua Chokora uwezo wake upoje. Mtu mwingine ama anaweza labda bosi asijue, lakini mchango wangu unaonekana sana na mashabiki. Ndio maana nikasema kwenye hilo tuliache kwa sababu mamangu Asha Baraka amesema kwamba mchango wangu haonekani. Nakubali mchango wangu haonekani. Lakini sababu kubwa mimi kama mimi pia iliweza kunifanya niondoke kwenye bendi ya Twanga Pepeta. Nimeingia bendi na miaka miwili, bendi haitoi nyimbo, bendi haiachii ngoma, haiachii video. Mwisho wa siku thamani ya mwanamuziki inaonekana ama msanii inaonekana pindi pale unapotoa kazi. Lakini kama ukiwa umekaa tu hivi hutoi kazi, yani umefreeze kabisa, umefreeze. Kwa hiyo mwisho wa siku Thamani yako inashuka na mwisho wa siku inapotea. Unakutana na watu, bwana vipi, upo kwenye game, mbona hatukuoni bwana, umepotea kabisa, kwa maana hujatoa kazi tuseme. Lakini kama unatoa ngoma unaonekana mara kwa mara, mtu hawezi kusema bwana mbona umepotea, mbona hatukuoni. Kwa thamani yako inaongezeka pindi pale unapotoa nyimbo. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba nimekaa kwenye bendi mwaka mmoja na nusu. Bendi hatutoi nyimbo, hatutoi audio, hatutoi video. Mimi nimeenda kama mwimbaji, mtunzi, rapa, nimeleta nyimbo hii hapa. Jamani, twendeni studio. Ela studio ikashindikana, nikatoa mihela yangu mfukoni, tukaenda tukarekodi. Tumerekodi kwa Money Water. Tukatoka hapo tukaenda tukarekodi studio nyingine tena. Kwa hiyo naona kwamba hapa hamna future. Kwa hiyo kama hamna future, mimi natakiwa nitafute future sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaona ni bora kuisimamia Mapacha Watatu ya kwangu mwenyewe ambayo na mamlaka na kauli ya kusema kwamba jamani tufanye hiki, hiki tusifanye, twendeni hivi. Mipango yetu labda kila mwaka tutoe nyimbo tatu. Lakini sasa ukiwa kwenye bendi ya mtu unakuta yeye ndo mwenye mipango yote. Kwa hiyo hata kama unaenda pale na mipango yako, yeye atachukua kama mawazo. Kwa kuyafanyia kazi ni yeye mwenyewe anavyojisikia kwamba afanyie kazi ama asifanyie kazi. Kwa sababu mimi jukumu langu kama mtunzi ama mwandikaji nyimbo, nimefika pale nimeandika nyimbo. Labda ningesema umekuja Chokoraa hujatuletea chochote, hujaja tumekwambia andika nyimbo umeshindwa.
Anasema ulikuwa unaruka ruka, unapigiwa simu za studio namna gani na msanii gani uendi studio?
Nyimbo tumesharekodi iko, ila mimi nimesema nyimbo tusitoe mpaka video. Kwa hiyo video sasa imechukua karibia sasa hivi hata miezi 8, kesho kesho kutwa mtondogoo. Mimi nikaona bwana hapa miezi 8 mna discuss swala tu la kufanya video moja. Yani ni hicho kikubwa.
Mimi na washangaa wale wanaosema wanawake ni mashetani. Swaiba washindwe tena washindwe. Kumbe ni huyo shetani ni nafsi zetu sisi wanaume.
Hiyo kitu haipo. Haipo kwa sababu tulikaa mimi na swaibangu Jose Mara, Kalala Junior akapigiwa simu, akaekwa loud speaker na kauli yake ikarekodiwa Basata, tuko ndani ya Basata, kwamba bwana unasemaje kuhusu Mapacha, unawadai? Asidai. Una nini labda kingine? Sina. Basi sawa, kuhusu jina inakuwaje? Ah bwana mimi sina time na jina. Kwa mwisho wa siku pale tulikaa kama kamati tulikaa Basata kwamba bwana basi ili jina nyinyi wenyewe mnasemaje?
Basata.
Kwamba ili jina ni la mtu yoyote ambaye atakayehitaji kulitumia, awe Kalala, awe Jose Mara, awe Chokoraa. Yesu aibangu Jose Mara akaona kwamba aende abadilishe jina aseme Mapacha Music Band, kwamba ile haitwi Mapacha Watatu, raia wanatakiwa waelewe ile haitwi Mapacha Watatu, ila ya kwangu mimi ndio inaitwa Mapacha Watatu. Kwa hiyo nilivyoenda nikaona kwamba Jose Mara amebadilisha jina, ameita Mapacha Music Band. Kwa hiyo Mapacha Watatu ikawa iko wazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekibrand miaka 8, kwa nini kipotee? Na wenyewe tuko hai. Kwa mimi nikaona bora nisimame na Mapacha Watatu. Laiti kama mimi nilivyoondoka Mapacha Watatu, yeye Jose Mara angebaki kuita Mapacha Watatu. Mimi tena nisingerudi nikasema mimi Mapacha Watatu. No, labda ningebadilisha kitu kingine, labda Mapacha Chuma au Mapacha Chokoraa. Lakini sasa ile jina liliacha na akaenda akasajili kitu kipya. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyoongea kwamba Mapacha Watatu ilikuwa iko wazi, kwamba ilikuwa haina mwenyewe, ile akaunti yake ikafungwa kabisa. Kwa hiyo mimi nikasema niendeleze Mapacha Watatu. Sasa mimi hapo sioni tatizo.
Waendelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Billnass miongoni mwa wasanii wakali wa hip hop na rap hapa Tanzania kwa sasa, ana ngoma yake inaitwa Sina Jambo, na pia ni miongoni mwa rekodi kubwa kwenye radio na kwenye TV. Amekuwa akihusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Bongo Flava Diva, na mzungumzia Nandy. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulizungumza na Billnass ambaye yeye ananyoosha maelezo juu ya taarifa hizi.
Sio kweli. Sijawahi kuhusiana na msanii yoyote wa kike, iwe wa Bongo Flava, wa Bongo Movie. Kama nilivyokuambia, mtu wangu wa mwisho kuhusiana naye alikuwa ni ameajiriwa, ni mtu anafanya kazi tu sehemu tu kwenye kampuni, hata sio mwanamuziki wala sio msanii wala alikuwa husiki na chochote kuhusiana na muziki. Na tuliachana kwa sababu hiyo pia, kutokana tulikuwa tunakosa muda, mimi nilikuwa busy na matua na nini na nini, na nikaona si vyema, mapenzi yanahitaji muda na nini, na nilikuwa simtendei sawa. Kwa hiyo tukafika sehemu tukaona bana, hebu ili wewe kazi zako ziende na mimi kazi zangu ziende, ilikuwa hivyo tu, lakini sijawahi kutoka na msanii. Mwaka huu nilikuwa busy sana kwa sababu ndio mwaka wangu wa mwisho chuoni na nini. Kwa hiyo hata sikuwa na hiyo, yani sikuwa na hamu ya kuwa na commitment yoyote au kuwa kwenye mahusiano yoyote, kwa sababu kwangu mimi mahusiano yana maana kubwa sana, tofauti na mtu mwingine anavyochukulia. Mimi kwangu mimi kuwa kwenye mahusiano ni kitu ambacho kinaweza kikanichukua, kikanipotezea focus ama kikanisaidia nikaweza, kwa hiyo ni sehemu kubwa ya maisha. Kwa hiyo sipendagi kukurupuka kuwa kwenye mahusiano.
Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Mina deal na wanangu na kesha na wanangu, hata kama sina vyangu siwezi leta za kipambe.
Watu wanaosema kwamba sasa hivi Billnass yupo na Nandy waelewe kabisa kwamba
Nipo single na watu wangu wa karibu wanafahamu, kwa sababu hizo story mimi nazisikia kwa watu wa mbali. Hata watu wangu wa karibu ukiwaambia wanaweza kushangaa, kwa sababu mimi sihusiani naye, sina mahusiano naye, na hata yeye mwenyewe anafahamu hivyo, kwa sababu hakuna mahusiano namna hiyo. Mahusiano yangekuwepo ingekuwa ni mimi na yeye ama na watu wengine, lakini hata yeye sio mtu, ni mtu ambaye ni mshikaji wa mbali sana.
nafasi zipo wazi kwa ambaye labda alikuwa anatamani kuwa na Billnass.
Niko single kwa sababu nimeamua kuchukua break, kwa hiyo siko sana, siwazii sana kwenye mahusiano. Nataka kuwekeza muda kwenye kazi zangu. Kuna sehemu natamani kujiona, kuna sehemu natamani kufika, kuna vitu vingi ambavyo naona vinahitaji muda wangu kwenye muziki wangu.
Huu muziki utasababisha usioe sasa.
Ni maamuzi ya mtu. Kuna watu wengine hata sio wanamuziki na hawajaoa, ama kuna watu wengine ni wanamuziki wamechelewa kuoa, wamewahi au nini. Bado nina muda na time nzuri ya kutengeneza mambo yangu, na time nzuri ya kutengeneza muziki wangu, na time nzuri ya kujipanga kwenye masuala hayo kama kuoa, kwa sababu sio swala la kukurupuka wala sio swala la lazima, sio.
Wanangu na deal na wanangu na kesha na wanangu, hata kama sina vyangu siwezi leta za kipambe. Wanangu Master J pia mwanangu, sina jambo, sina jambo, sina jambo.
Bana, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV na tuko powered muda huu na Coca-Cola. Leo kwenye Cheche tuko na issue ambayo ni issue kubwa kwa sasa Tanzania, unaweza kusema ni Afrika Mashariki kwa ujumla, inahusu muziki wa dance, ikiwa ni miongoni mwa muziki ambao ulikuwa unachezwa sana, ulikuwa unapendwa sana kwenye radio, kwenye TV, kwenye sehemu tofauti za starehe. Lakini kwa sasa muziki huu kama umepiga step back, kama umerudi nyuma hivi kidogo, kama umepotea unaweza kusema, au kama unaweza kusema kwamba hauzungumziwi sana, hauna kiki. Unaona bana, kuna wasanii bado wa muziki wa dance, hizi bendi zipo bado, hizi location ambazo zilikuwa zinapiga muziki wa dance zipo Tanzania, lakini bado huu muziki huu umeacha kusikika kwa nguvu kama ambavyo ulikuwa unasikika awali. Labda ni kutokana na muziki wa rap, hip hop kuwa juu zaidi Tanzania, labda ni muziki wa bongo flava na wasanii kutumia nguvu nyingi sasa hivi kudominate radio na TV na magazeti, unaona bana, na scandal nyingi zinahusu wasanii hawa wa muziki wa bongo flava. Tumeingia mtaani na kuzungumza na watu kujua ni kwa nini kwa sasa muziki wa dance hauna nguvu katika industry ya Tanzania na wamefunguka hivi.
Kuna sababu kama mbili tatu. Sababu ya kwanza ni karibu 80% ya watu ambao wako ndani ya band kwa sasa hivi ni Wakongo.
Hawa wanamuziki wetu wa siku hizi wanaiga sana kutoka nje, hawaimbi katika uhalisia, yaani hawachukui ile ujumbe au hali halisi ya mazingira ambayo yanawazunguka.
Sasa hivi watu hawaimbi reality, wanaimba kutokana na ukopi, mtu anaiga anachokisikia huku na jinsi mashabiki wanavyopenda.
Na ndio maana unakuta tunakosa ma legend kama kina Banza Stone, watu kama kina Ali Choki, kina Muumini wanakosekana kutokana na kwamba tayari tushabadilisha ile test na imekuwa ni test nyingine tofauti kabisa.
Zamani ilikuwa ukisikia dance unasikia dance kweli kweli, ukienda kwenye dance unaona vionjo ambavyo vilivyokuwa viko vizuri zaidi, tofauti na miaka ya sasa hivi. Dance imekuwa tu kiburudisho ambacho hakina vionjo ndani yake kama vilivyokuwa kipindi hicho.
Ndio maana muziki ya zamani ukiusikiliza bado haujapoteza ladha, kwa sababu unatoa ule ujumbe halisi ambao unazunguka mazingira yetu.
Bana, asante sana kwa kwamba umeifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Endelea kuwa na sisi, of course it's on Facebook, facebook.com/eatv.tv. We on Twitter at EastAfricaTV. Check me out of course anytime. Pia angalia show zetu zinapokuwa on YouTube at EastAfricaTV.
Fanya hivyo, endelea kutufuatilia kwenye ENEWZ, tupe mtazamo wako na ishu zingine kama hizo. Endelea kutuma picha zako pia kwa ajili ya Hala 5 katika hiyo namba ambayo unaiona kwenye screen yako. Mimi naitwa Sam, kama vipi, we out. Asante sana kwa kutazama show.
Huyu hapa ameanza kwa kusema hello, anaitwa Shamsa, yuko na ndugu yake Hawa, wako maeneo ya Kibaha maili 1, au kama alitaka kusema hello 5. Huyu hapa anaitwa Ana kutoka Geita na Bahai Sumve, anasema hi pia dadas wote, anawatakia likizo njema. ENEWZ ndo habari ya mjini. Huyu hapa anaitwa Jason John kutoka Arachuga Baby, anasema anatuma salamu kwa anti yake Tabea Mzava akiwa Dar es Salaam. Anapenda kutuma salamu pia kwa baba yake kipenzi Junior Mzava na mami yake Johari, bila kumsahau dada yake kipenzi Eugenia na wanafunzi wote wa Gosheni Day Care.
ENEWZ.